Kuna hawa vijana wanaoitwa SMAUJATA, wewe unawafahamu vipi?
SMAUJATA ni mabalozi wazuri wa kuzuia ukatili wa kijinsia, na kazi ambayo wanaifanya ni kazi nzuri sana, kwa sababu wanapanda kwa njia ya elimu, na ukipanda kwa njia ya elimu, kung'oa lazima ung'oe kwa sururu. Kwa maana hiyo, tunatarajia kwamba kazi inayofanywa na SMAUJATA ifikie walengwa wengi hapa nchini ili kuweza kuwalinda watoto wetu.
Tarehe 27 mikoa tofauti tofauti tunaenda kukutana Dodoma. Je, kama wewe tulikuwa tunaomba tukikualika unaweza ukafika?
Mimi nitafika kwa sababu kazi inayofanywa na SMAUJATA hii ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kichungaji, ni kazi ya kishehe, ni kazi ya uinjilisti, kwa maana kwamba kama mtu yeyote ambaye amekamilika akipata habari hii na ana muda wa kutosha au akapata taarifa mapema, ni vema ajipange. Mimi kwa sababu mmeshanipa taarifa tayari, nitakuwepo na nitaandaa timu, kwa sababu pia mimi ni mhamasishaji na ni mwelimishaji. Tutaandaa timu na tutahakikisha kwamba tunakuwepo.
Okay, sawa. Kuna kitabu hapa naona umenipatia, ni kitabu kinaelezea mafunzo ya malezi ya utoto, usalama wa watoto. Je, unakielezeaje hichi kitabu?
Kitabu hiki kinaitwa Rudisha Tabasamu la Mtoto Afrika, ambacho nimekiandika kwa lugha mbili. Lugha ya Kiswahili, Rudisha Tabasamu la Mtoto Afrika. Lugha ya Kiingereza kinaitwa Bring Back the Smile of an African Child. Kwa maana kitabu hiki nimeweza kukiandika baada ya kufanya utafiti na kuona kwamba watoto wanastahili kupata elimu ya malezi, ulinzi na usalama wao, ili kuwajengea mfumo na uwezo kwanza wa kujilinda wenyewe, lakini pia na jamii iweze kujenga mfumo wa kulinda watoto hao. Ndipo nikaanza taratibu za kuandika kitabu hicho ambacho tumekianza zaidi ya miaka 4 iliyopita, na mwaka huu ndo tumeweza kukikamilisha na tupo katika harakati za mwisho kufanya uzinduzi. Kina mada nzuri.